Usiniulize hayo maswali, muulize mpuuzi na mpumbavu wa tabia. Aeleze mtoto wangu na mke wangu aliowateka kawaweka wapi na si kingine.
Sawa. Naomba mwachie Sengo. Sengo hajui chochote. Mimi najua alipo mke wako na mwanao.
Sasa ndo nini sasa? Mambo gani unakuja unachukua shuka nini sasa?
Inaonekana unayapenda sana ya maisha ya kulala nje. Maana haiwezekani kumepambazuka, jua limechangamka, lakini wewe bado upo katikati ya usingizi. Kama vile unalala ndani.
Kumbe hii ni siku nyingine. Najua limeshatoka. Yaani huwa ninachoka sana na hii mizunguko ya kutwa nzima na ile godoro. Kwa sasa nikipata sehemu ambayo imetulia ya utulivu, nikitulia nikijegesha hivi na ile shuka, nasahau kabisa yani.
Wewe ni mwanaume, usipende kulia shida. Utajikuta unauza uwanja wa nyuma wakati mbele hujaweka kibanda cha kujikinga.
Hayo matusi sasa. Hayo ni matusi makubwa. Kwa mimi nikauze uwanja wa nyuma. Hebu tengua kauli yako. Mimi sipendi bwana mambo kama hayo.
Narudia tena. Wewe ni mwanaume. Hatima ya utulivu na usalama wako upo mikononi mwako. Utachagua wewe kufanikiwa au kubaki kama ulivyo. Ndoto inayotimia ni ile unayoota ukiwa unatembea. Ndoto ya usingizini upotea tu pale unapoamka. Amua kutembea sasa. Usingizi sio hatua. Inatakiwa ufanye haraka ukamilishe mpango wetu wa kuhakikisha Fei anakuwa wako. Maana ukichelewa kila kitu kitaharibika. Na mimi sitakuwa upande wako tena. Nitakuacha ujue unakula wapi, unalala wapi. Utaendelea kutembea kigodoro chako mpaka mwisho wa maisha yako.
Yaani hivyo unavyoongea ni kama wewe ndiyo Mungu yani. Unaniamulia ni maisha yangu kwamba yawe vipi yaende vipi? Sikia, tusiambiane dua mbaya bwana. Mimi sijashindwa bado. Umeelewa sijui? Alafu mimi nishaanza kumpenda yule binti yani. Kiukweli kweli kabisa yani. Achana na huu mpango, yani kiukweli kabisa nishaanza kumpenda yule binti. Tatizo yule binti yeye ni mgumu sana. Yaani anajifanya yeye mgumu mgumu yani hataki hata kuelewa. Lakini mimi nipe muda kidogo tu. Yaani muda kidogo. Muda si mrefu yani. Atajaa kwenye mfumo mwenyewe yani.
Haya ni mafuta ya ujasiri, ushawishi na mvuto. Chukua na upake kwenye kiganja chako. Kisha uende ukamfuate Fei, hata ukimkuta kwa Sengo. Unachotakiwa ni kumsalimia au kumgusa katika sehemu yake ya mwili yoyote iliyokuwa wazi. Kisha kile utakachomwambia atakubali bila pingamizi. Hakikisha usigusane na mtu yoyote kabla ya kukutana na Fei. Nasubiri mafanikio yako ili kukamilisha ahadi yangu. Wewe ni mwanaume, unatakiwa kukaza.
Yaani wewe kumbe unajua juu ya upotevu wa Zita na mama yake, si ndio? Na umekaa kimya. Eh? Ah, kweli usijaji kitabu kwa kava la nje tu. Wewe mbona na matendo uliyofanya mbona ufanani kabisa? Eh? Sasa kama unajua mbona umekaa kimya?
Hebu achia. Msitake kuniletea maigizo kwenye mambo ya uhalisia. Binti, umesema unafahamu alipo mke wangu pamoja na Zita, sio? Wako wapi?
Mungu wangu.
Kwa nini nimesema ninajua wakati hata sikuwa najua chanzo cha ugomvi huo? Na siwezi kukataa kile nilichokitamka kwa kinywa changu mwenyewe. Ndiyo najua.
Nisikilize. Sitaki kujua ilikuweje. Muhimu ninachohitaji mimi ni kumpata mke wangu pamoja na Zita wakiwa salama salimini na wenye afya njema.
Sawa, nakupeleka. Lakini kwa sharti moja. Ni mimi na wewe tu ndo ambao tunatakiwa kwenda na sio SENGO.
Hapana. Mimi lazima niongozane na nyinyi. Lazima tuende huko alipokuwa Zita. Lazima nimuone Zita wangu. Na baada ya kumpata Zita, I say, wewe lazima nitakuua mbwa wewe.
SENGO, najua vizuri sana kwamba mimi unanitumia kama daraja tu ili kuvuka. Lengo kuu likiwa ni Zita. Najua kama unampenda Zita, ila usisubutu kutufuata. La sivyo utapoteza kila kitu, na sio Zita tu, hata uhai wako pia.
Ah. Wewe. Ah, kweli. Wallahi muamini tu Mungu. Binadamu kweli anabadilika. Yaani wewe wa kunitishia mimi uhai wewe. Wewe.
Hey, hebu naomba hizo ngonjera zenu ziishie hapo. Chukua vitu vyako tuondoke.
Sawa.
Yaani kumbe muda wote mimi namtafuta Zita pamoja na mke wangu, mnafahamu alafu mnaletea maigizo kila siku kusema kwamba hujui.
Mzee, mimi sijui chochote. Na huyu binti anajua hapo na hajasema.
Acha zako bana hizo.
Ah, Shaban. Ah, bwana shemeji.
Bwana Zumba.
Bwana shemeji.
Vipi?
Ah, ndugu yangu. Naona ndo unaingia tena.
Unavyoona mimi ndo naingia, na Waswahili wanasema kwamba mchuzi wa mbwa unatakiwa unyweke jikoni ukiwa bado wa moto moto. Bwana shemeji, na vijizawadi vyako hapa. Ngoja nikupatie kabla sijaenda nyumbani mambo yakawa mengi.
Haya ni mafuta ya ujasiri, ushawishi na mvuto. Chukua na upake kwenye kiganja chako. Kisha uende ukamfuate Fei. Hata ukimkuta kwa SENGO. Unachotakiwa ni kumsalimia au kumgusa katika sehemu yake ya mwili yoyote iliyokuwa wazi. Kisha kile utakachomwambia atakubali bila pingamizi. Hakikisha usigusane na mtu yoyote kabla ya kukutana na Fei.
Hasa mbona naondoka huyu? Sasa sijui kitakuwa kimempata nini. Alafu mbona anatembea na godoro? Ndio kama mchana.
Kuna nini? Ha? Ndio. Yule ni nani? Na amefanyaje?
Nina uhakika unanikumbuka vizuri sana Mr. KaKoso. Fei, umemaliza zamu yako kwenye mchezo usiokuhusu. Japokuwa umecheza vizuri sana na unastahili tuzo. Acha mimi nimalizie ushindi. Nafurahi rudi nyumbani kwetu. Mimi nafahamu wapi mkeo pamoja na mtoto wako alipo. Nilijaribu kukuambia lakini haukuniamini. Fei, mwambie ukweli kwamba wewe hauna hatia.
Ndiyo. Na yeye ndo amewateka mke na mtoto wako. Na wala sio SENGO.
Kwa nini umemteka mke wangu pamoja na mtoto wangu? Umewaweka wapi?
Unaweza kuondoka.
Tulia basi mrembo, eh? Unataka uwai wapi eh? Huku nenda wapi huko eh? Alafu mimi nikwambie tu ukweli yani. Eh? Nimezunguka katika nchi zote, nchi nzima hii nimezunguka dunia nzima. Sijawahi kupata kuona mwanamke mzuri mrembo kama wewe. Yaani kwanza mtoto una urembo wa asili, natural beauty, care, system and psychology. Alafu mimi tu nikwambie tu ukweli yani mimi ndio mwanaume wa ndoto zako. Mimi ndiye mwanaume wanasema ni future husband material. Ndio mimi. Yaani Mungu ametukutanisha mimi na wewe tuwe pair, tuwe couple. Yaani leo mpaka kesho kiama. Yaani nikwambie tu kweli, yani wewe ni mzuri, yani ni mzuri. Nikikuona tu hivi moyo wangu unapata baridi, unabaridika, unafarijika, yani kama vile nipo kwenye nani, si niseme si niko wapi, hata sielewi, hata niseme nini yani. Hapo mimi nikwambie tu ukweli yani. Nikwambie tu ukweli. Achana na huyo SENGO. Nishakueleza kwamba SENGO hii ni mpakaji rangi tu. Akishapaka ukuta rangi, akiuchafua, hana haja nao tena. Wewe wa nini unashindwa kuelewa na unashindwa kusoma alama za nyakati? Yaani SENGO wewe hakupendi, anakutumia tu. Yaani wewe ni wanasema wewe ni for users. Kweli? Yaani wewe ni for users. Ni kwa ajili ya matumizi. Basi, lakini mimi nipo kwa ajili yako. Mungu kanishusha nije kwako niwe wa kwako peke yako. Yaani mimi kama vile unakata mgomba unaweka ndani unautumia peke yako. Mimi mwingine hawezi kunitumia, ni wewe tu. Alafu mimi nikwambie tu ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. SENGO hana kingine cha kukupa. Hana zaidi ya zile staili zake zile anazokupaga. Zile staili zile nikwambie tu, zile staili anaigaga kwenye movie za wazungu. Ah. Wewe. Ah.
Eti yo, SENGO hana cha kukupa. Kwa hiyo wewe ndo utanipa hichi kigodoro chako, sio? Mbona unapenda kujambulia mambo wewe? Sikia nikwambie. Sikia nikwambie wewe mbwa. Siku nyingine popote utakaponiona, ukiona hii sura, kuwa kama umeona kifo. Pumbavu mkubwa.
Wewe. Wewe. Ah. Mtoto na mkono huyu. Hii. Kama mwanaume. Ndio maana anasema kwamba mwanamke inabidi yeye mikono kwa ajili ya kumshika mwanaume wake tu na sio kuosha vyombo, si masufuria. Mkono una magaga kanipiga na eti nikisi sijui msasa msugua kwenye shavu. Kia Mungu. Hajangoa meno kweli huyu. Ah.
Huyu. Wewe tena. Ah. Kwa hiyo umeamua nibadilishie na nguo, yani unakuja kivingine yani. Sasa naomba unisikilize. Mimi sikuogopi na wala sikuwazi na wala siteteleki. Fanya chochote unachotaka kufanya.
SENGO, ninaweza kufanya kama hautonielewa na kunisikiliza kwa hichi nitakachokwambia hapa.
Haya. Unataka kuniambia nini kwa mfano? Haya, lopoka nikusikilize.
Unapaswa kumsikiliza na kumwamini Fei kwa kila kitu atakachokwambia, kwa sababu yeye hahusiki kwa chochote na KaKoso.
Ah. Nimeshakugundua. Kwa hiyo wewe unashirikiana naye, alafu yeye anajificha kwa kutumia kimvuli chako, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Yaani sio kumwamini wala kumuelewa. Hata huo muda wa kukaa chini na kumsikiliza pia sina. Kwa hiyo kama una chochote cha kufanya, fanya. Kenge wa rangi rangi. Unafikiri mimi nakaa kuwaza na kuandafia? Mimi sikuandafii babu, nishachoka, ni mnanisumbua kinoma. Nishachoka. Wewe na huyo mpumbavu mwenzio Fei.
Sengo, sitaki kukufanya unichukie ama uniogope zaidi. Lakini pia sio vizuri kukaidi kwenye jambo ambalo lina msaada kwako wewe mwenyewe.
Ashalala. Wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani unaona mimi muoga? Hasa mimi mwanangu mimi siandafii. Siandafii wala siogopi hawa majini. Mashetani siji majini yeye si vibwengo hata mueleweki, yani mnanisumbua sumbua tu. Sasa kwa mfano sasa nikikaidi haya utanifanya nini? Fanya tu nimekaidi sasa sifanyi kile ambacho wewe unataka. Haya utanifanya nini sasa?